Aliyeumba ni nani? Ukienda kwenye nyumba, aliyejenga nyumba si anajua kumefichwa nini chumbani? Ukiingia nyumbani kwa mtu, nani anajua chumba kimeficha hela wapi? Nani anajua? Ni mwenye nyumba, si ndio? Kama ukienda kwa wazee wa Kigogo ili kujua hela yake imeficha wapi, mpaka akwambie. Kwa ndivyo maisha yalivyo. Mungu ndo ameumba hii dunia, asikudanganye mtu. Hii dunia ikujiumba yenyewe. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu kuomba msaada, maana yake anakushika mkono, njoo twende twende twende, anakuonyesha chumbani wapi, sebuleni wapi, hela ziko wapi. Ndio maana ya hekima. Hekima ni kuongozwa na Mungu kwa ajili ya mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Mema katika nini? Mema katika uchumi. Wengi hapa mnafanya biashara, wengine hawana hata biashara. Basi 2025, Mwenyezi Mungu, fungua likichwa hili kubwa, umenipa likubwa la nini lote, ili angalau nifanye jambo la maana, ili angalau nisaidie wazazi wangu, ili angalau niwe na hali nzuri ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe. La pili ni kuomba Mungu akupe hekima kwa ajili ya afya yako. Sasa afya ni Mungu anayetoa. Ndio maana mtu anaweza kuwa na pesa zote chumbani lakini bado mgonjwa. Unaweza kuwa na hela zote za kulipa madaktari lakini hawaoni kitu. Kwa sababu anayeleta ulinzi wa afya ni nani? Mungu. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu yale ambayo hayawezekani, wale ambao hawajui mazingira ndio watajua leo. Kuna magonjwa unashangaa unaamka tu asubuhi una nguvu na huwezi kufanya chochote. Upo upo tu. Ukienda kupimwa uumwi malaria, uumwi nini, lakini upo upo ni mzito. Wewe mwenyewe unajiona kama umebeba ni mzigo, kwa sababu kuna mambo ya kimazingira. Anayeweza kuondoa mzigo kwenye maisha yako ni nani? Mungu. Jambo la tatu ni uwezo katika kiroho. Kiroho maana yake nini? Ngoja nikwambie, hizi njia panda tunazopita hapo Mtogole, hizi njia panda unapita juu ya daraja, kuna watu wanafanya mambo yao usiku. Sasa utapataje ulinzi? Ni kwa sababu ya Mungu. Wanapotupa mambo yao yanawarudia wao. Wanapoenda kuoga kwenye njia panda, wanajiogesha wao wenyewe. Wewe anakupita mbali, kwa sababu Mungu anaweka ulinzi juu yako. Sasa unapokuja jioni kumwomba Mungu, kuna ulinzi unatokea. Ndio maana uko hapa, na ndio maana hekima. Haiwezekani ukaja kwenye mkesha huu wa leo alafu tukarogwa. Nani anakuroga? Akikuona anaona moto. Haiwezekani ukaja kwenye mkesha huu hata mwakani tukasema umelazwa hospitali. No! Mwambie Mungu, naomba nisaidie, sio kwa akili na uwezo wangu. Haiwezekani umekuja kwenye mkesha kutoka feli shule. Hapana. Mungu nisaidie niweze kufaulu. Haiwezekani ukaja kwenye mkesha hata biashara ikafeli. Hapana. Mungu nisaidie, nipe hekima. Ndio maana umekuja. Otherwise ungekaa nyumbani unasubiri saa 6 usiku, utamka asubuhi siku nyingine. Lakini umekuja hapa ili upate nguvu. Wengine wameenda makaburini, wengine wameenda kwa babu, wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wameshinda kwenye misitu, lakini umekuja kwa Mungu. Umesema nimekuja ili nipate nini? Nguvu mpya. Kwa hiyo ninaomba tunapoenda kusimama kwa ajili ya maombi matano makubwa ya msingi, ninaomba uombe kama mwenda wazimu. Omba kwa sauti yako na nguvu zako zote. Usiache hata kidogo, usimpe nafasi hata kidogo shetani, kwa sababu unapoomba ndipo roho inaingia. Anasema nilipokuwa namsikiliza roho ikaingia, alafu nikapata nguvu, nikatoka kwenye mkesha na dunda kabisa, kwa sababu najua Mungu atanipa nini? Baraka. Mungu atanipa nini? Neema. Mungu atanipa nini? Hekima kwa ajili ya kushinda mwaka 2025. Naomba nikwambie, ukiuchukua mkesha huu kwa serious na ukawa makini kumchezea Mungu, ukawa makini kusali pamoja na kutangazia 2025 utaenda kupeta katika jina la Yesu. Na kutangazia watakaoinuka juu yako 2025, wale waganga wa kienyeji, wale wachawi, utawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Utawazika wao, utazikwa wewe. Utawapiga wao, utapigwa wewe, kwa sababu Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni mganga wa waganga. Hakuna anayemweza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unatoka na ujasiri mpya, unatoka na nguvu mpya. Kwa ninakuomba usizubae, usizubae masaa 1.5 iliyobaki sasa hivi. Hakikisha umecheza, umeimba, ndio wakati wako. Usiogope, uko mbele za Baba. Usimwogope mtu, maadamu mwambie Mungu ni hai. Na naomba nikwambie, Mungu atashusha neema juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.